Peke yake. Hali kadhalika na pato ghafi wamekusanya fedha chache sana. Tuje katika upande wa halmashauri za wilaya. Katika upande wa halmashauri za wilaya nizipongeze sana. Mwaka huu halmashauri za wilaya zimejitahidi kwa kiwango kikubwa kuendelea kufanya vizuri. Na kwa ujumla tuna halmashauri za wilaya 137. Maana nimesema tuna majiji, tuna manispaa, tuna halmashauri za mji na halmashauri za wilaya. Halmashauri za wilaya tuna 187 ambazo wao kwa wastani wao wamekusanya asilimia 73. Maana halmashauri za wilaya yote wamekusanya juu ya lengo ambayo ile benchmark tuliowekea kukusanya zaidi ya asilimia 81. Lakini katika halmashauri hizi za wilaya kuna zilizofanya vizuri zaidi kiasilimia. Naomba nizipongeze halmashauri zipatazo 30. Halmashauri 30 zimekusanya zaidi ya malengo yao kwa mara ya kwanza. Miaka yote huwa tunapata halmashauri 2, 3, 4, 5, lakini kwa mara ya kwanza safari hii tumekusanya halmashauri 30 zimekusanya zaidi ya asilimia 100, yaani kuanzia asilimia 100 kwenda mbele. Na kwa fursa ya mkutano huu naomba niwataje wote waliokusanya zaidi ya asilimia 100 hizi halmashauri za wilaya, kwa sababu wamefanya kazi vizuri zaidi. Tukizipanga, ya kwanza ni halmashauri ya Mbozi iliyokusanya kwa asilimia 171. Ya pili Wanging'ombe iliyokusanya kwa asilimia 165. Ya tatu halmashauri ya Kilolo mkoani Iringa iliyokusanya kwa asilimia 150. Ya nne Misenyi imekusanya asilimia 142. Ya tano Mbeya imekusanya kwa asilimia 141. Ya sita halmashauri ya mkoa ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani imekusanya 138. Ya saba halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita imekusanya asilimia 133. Tunafuata halmashauri ya wilaya ya Muleba, kuna halmashauri ya wilaya ya Busokelo, halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, halmashauri ya Ukerewe mkoani Mwanza, halmashauri ya Mkuranga mkoani Pwani, halmashauri ya Kilombero mkoani Morogoro, halmashauri ya Kilwa mkoani Lindi, halmashauri ya Hai mkoani Kilimanjaro, halmashauri ya Ngara mkoani Kagera, halmashauri ya Kisarawe mkoani Pwani, halmashauri ya Chamwino mkoani Dodoma, halmashauri ya Njombe mkoani Njombe, halmashauri ya Mufindi mkoani Iringa, halmashauri ya Chunya mkoani Mbeya, halmashauri ya Bukombe mkoani Geita, halmashauri ya Manyoni mkoani Singida, halmashauri ya Babati mkoani Manyara, halmashauri ya Mtwara mkoani Mtwara, halmashauri ya Magu mkoani Mwanza, halmashauri ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, halmashauri ya Musoma mkoani Mara, halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi na mwisho halmashauri ya Hanang mkoani Manyara. Hizi zote zimekusanya zaidi ya asilimia 100. Nipongeze sana hizi halmashauri 30, hakika mwaka huu zimefanya vizuri. Lakini hata hivyo tukisema zile tano bora, maana yake Mbozi ya kwanza, Wanging'ombe ya pili, Kilolo ya tatu, Misenyi ya nne na Mbeya ya tano. Na Mbeya hapa zinafuatana na Chalinze ambazo zote zimefuatana fuatana zao katika rekodi zao. Lakini katika halmashauri za wilaya kiasilimia kuna wale tunaita wachovu. Hawa wamefanya vibaya. Na hawa wamefanya vibaya kiasilimia, na bahati mbaya sana hata pato ghafi ukienda huko inaonekana nao hawajafanya vizuri. Ziko halmashauri 10 ambao kiasilimia hazikufanya vizuri. Kuna halmashauri ya Bariadi iliyokusanya kwa asilimia 49, manake hata hawakufika nusu ya lengo. Halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga imekusanya kwa asilimia 48. Halmashauri ya Busega mkoani Simiyu imekusanya asilimia 45. Halmashauri ya Ushetu mkoani Shinyanga imekusanya asilimia 38. Halmashauri ya Rorya mkoani Mara imekusanya asilimia 38. Halmashauri ya Nanyumbu mkoani Mtwara imekusanya asilimia 36. Halmashauri ya Newala mkoani Mtwara imekusanya asilimia 27. Halmashauri ya Masasi mkoani Mtwara imekusanya asilimia 26. Halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga imekusanya kwa asilimia 19. Na ya mwisho halmashauri ya Tandahimba mkoani Mtwara iliyokusanya kwa asilimia 19. Kwa hiyo hili ni halmashauri ambazo kiasilimia hawa 10 wa mwisho hawakufanya vizuri. Lakini tuje katika pato ghafi. Katika pato ghafi tuna halmashauri 10 zilizofanya vizuri kwa pato ghafi. Ya kwanza iliongoza katika halmashauri zote kwa pato ghafi ni halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani.
iliyokusanya shilingi bilioni 7.647. Ya pili halmashauri ya Mkuranga mkoani Pwani iliyokusanya shilingi bilioni 5.055. Ya tatu halmashauri ya Mbozi mkoani Songwe iliyokusanya shilingi bilioni 4.876. Ya nne halmashauri ya Geita iliyokusanya shilingi bilioni 4.7. Ya tano halmashauri ya Tarime iliyokusanya shilingi bilioni 4.6. Ya sita halmashauri ya Kilombero iliyokusanya shilingi bilioni 4.55. Ya saba halmashauri ya Mufindi mkoani Iringa iliyokusanya shilingi bilioni 4.51. Ya nane halmashauri ya Kilolo mkoani Iringa iliyokusanya shilingi bilioni 4.50. Ya tisa halmashauri ya Rungwe mkoani Mbeya iliyokusanya shilingi bilioni 4.199 na ya 10 halmashauri ya Mbarali mkoani Mbeya iliyokusanya shilingi bilioni 4.177. Kwa hiyo katika pato ghafi halmashauri hizi 10 zimefanya vizuri, lakini zimeongozwa na halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani. Lakini pato ghafi halmashauri vile vile chovu zilizofanya vibaya kwa pato ghafi ziko 10. Kuna halmashauri ya Mbogwe mkoani Geita. Halmashauri ya Mbogwe mkoani Geita ambayo imekusanya shilingi milioni 615 peke yake .3. Then tuna halmashauri ya Butiama iliyokusanya milioni 414.5. Tuna halmashauri ya Mlele iliyokusanya shilingi milioni 588.282. Tuna halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma iliyokusanya shilingi milioni 578.838. Tuna halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga iliyokusanya shilingi milioni 513.047. Tuna halmashauri ya Newala iliyokusanya shilingi milioni 491.385. Tuna halmashauri ya Kakonko iliyokusanya shilingi milioni 404.173. Tuna halmashauri ya Buhigwe iliyokusanya shilingi milioni 400.3, milioni 403.829. Tuna halmashauri ya Buhigwe mkoani Kigoma iliyokusanya shilingi milioni 403.829. Tuna halmashauri ya Kigoma iliyokusanya shilingi milioni 397.107 na ya mwisho kabisa ni halmashauri ya wilaya ya Gairo mkoani Morogoro iliyokusanya shilingi milioni 396.182. Taarifa hii inatuonyesha hizi halmashauri zetu jinsi gani zilifanya vizuri na jinsi gani zilifanya vibaya. Na ndio maana niseme kwamba niwapongeze wale wakurugenzi wote katika maeneo yao ambayo kwamba mwaka huu inaonekana ukusanyaji wa mapato wamefanya kazi vizuri zaidi. Tuje katika mikoa. Halikadhalika mikoa nayo tumeipanga zile halmashauri zao zilivyokusanya, ni mkoa gani ni mkoa kinara kiasilimia. Tukisema mikoa 10 bora kinara kiasilimia, mkoa wa kwanza katika mikoa 10 kinara kiasilimia, mkoa wa kwanza tumeongozwa na mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita, na hii sio mikoa 10, hapana, isipokuwa mikoa 8 ambayo imekusanya zaidi ya kuanzia asilimia 100 na kuendelea. Katika mikoa 8 iliyokusanya zaidi ya asilimia 100, kuanzia 100 na kuendelea, tumeongozwa na mkoa wa Geita uliokusanya kwa asilimia 119. Kwa hiyo nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Geita kusimamia halmashauri zake mpaka zimekusanya kwa asilimia 119. Mkoa wa pili ni mkoa wa Iringa uliokusanya kwa asilimia 117. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Songwe uliokusanya kwa asilimia 112. Ya nne ni mkoa wa Kagera uliokusanya kwa asilimia 105. Ya tano mkoa wa Njombe uliokusanya kwa asilimia 104. Ya sita mkoa wa Dodoma uliokusanya kwa asilimia 103. Wa saba mkoa wa Pwani uliokusanya kwa asilimia 101. Na wa nane ambao ni wa mwisho ni mkoa wa Dar es Salaam, yani wa mwisho katika wale waliofanya vizuri uliokusanya kwa asilimia 100. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam umekuwa etipa, umekusanya kwa asilimia 100. Kwa hiyo hiyo mikoa 8 imefanya vizuri zaidi. Lakini kuna mikoa ambayo imefanya vibaya kwa upande hii, manake kiasilimia. Tukisema mikoa mitatu ya mwisho iliyo kiasilimia iliyofanya vibaya, wa mwisho kabisa ni mkoa wa Mtwara uliokusanya kwa asilimia 42. Wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Simiyu uliokusanya kwa asilimia 59, na watatu kutoka mwisho ni mkoa wa Shinyanga uliokusanya kwa asilimia 62. Kwa hiyo kiasilimia hiyo mitatu haikufanya vizuri. Lakini kwa upande wa pato ghafi, mikoa iliyokusanya vizuri kwa pato ghafi, Mkoa ulioongoza kwa pato ghafi kwa wingi wa mapato ni mkoa wa Dar es Salaam uliokusanya jumla shilingi bilioni 163.551, mkoa wa Dar es Salaam kwa pato ghafi. Umefuatiwa na mkoa wa Dodoma kwa pato ghafi umekusanya shilingi bilioni 82.676. Watatu mkoa wa Mwanza uliokusanya kwa shilingi bilioni 32.665. Wa nne mkoa wa Arusha uliokusanya shilingi bilioni 31.904 na watano mkoa wa Mbeya uliokusanya shilingi bilioni 31.4. Kwa hiyo hiyo mikoa mitano kwa pato ghafi waliokusanya fedha nyingi. Lakini kwa pato ghafi mikoa ambayo mkusanyo wake wa fedha sio nyingi sana, mkoa wa mwisho kabisa kuliko wote ni mkoa wa Katavi ambao umekusanya shilingi bilioni 7.390. Na wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Kigoma uliokusanya shilingi bilioni 7.798. Wa tatu kutoka mwisho ni mkoa wa Rukwa uliokusanya shilingi bilioni 8.208 na wa nne ni mkoa wa Simiyu uliokusanya shilingi bilioni 8.835 na watano ni mkoa wa Njombe kwa pato ghafi uliokusanya shilingi bilioni 11.492. Huu ni mkusanyiko wa mapato ambao taarifa hii sasa inatuonyesha jinsi gani kila mkoa ulifanya vizuri kwa pato ghafi, lakini na mkoa mwingine umefanya vizuri kiasilimia. Niwapongeze wote ambao wamekusanya vizuri na niwatake wale waliofanya vibaya wajitathmini. Lakini mwaka huu tutakuwa na utaratibu kidogo tofauti, tutaandaa siku maalum. Halmashauri zote zilizofanya vyema tutawapa zawadi maalum. Na zawadi hiyo sio zawadi ya fedha, ni zawadi ya recognition. Kwa hiyo halmashauri zote, kila kundi aliyofanya vizuri, kuna makombe maalum ya mabingwa tutawatoa huko. Kwa hiyo halmashauri zote zile za majiji, za manispaa, za miji na hali kadhalika halmashauri za wilaya, waliofanya vizuri wale wa kwanza wote kiasilimia, hawa watapata makombe. Lakini kwa pato ghafi, kwa wingi wa mapato, halmashauri zote zilizopata vizuri kwa wingi wa mapato, halmashauri ambayo kwa pato ghafi iliyofanya vizuri kuliko yote kwa pato ghafi, naye itapata kombe maalum. Lakini hali kadhalika tutaandaa zawadi vile vile nyingine maalum kwa wale waliokuwa wa mwisho katika halmashauri zote. Hawa tutaandaa kinyago maalum, kinyago cha uzembe, cha unyonge. Kinyago hichi kitakuwa kinatembea kila mwaka. Mwaka huu ukipata hicho kinyago, una kila sababu kupambana mwakani hicho kinyago usikipate tena. Kwa hiyo wale waliokuwa wa mwisho kiasilimia na pato ghafi katika kila kundi watapata kinyago. Sasa kama halmashauri nyingine ambayo kiasilimia katika kundi lake alikuwa wa mwisho na pato ghafi alikuwa wa mwisho, maana atapata vinyago viwili mfululizo. Kwa mfano halmashauri ya manispaa ya Lindi, huyu atapata vinyago viwili mfululizo. Yaani ana kinyago cha uzembe katika kukusanya mapato kiasilimia, lakini cha choka mbaya, mapato kidogo, na anapata tena. Kwa hiyo atakuwa na vinyago viwili. Na vinyago hivi kila mwaka vitakuwa vinahama vinaenda kwa watu ambao wale kila mwaka wanafanya vibaya. Kwa hiyo itakuwa sasa ni jambo jema kwamba leo hii mwaka huu umepata kinyago, na hivyo vinyago tutavitengeneza vitakuwa na sura mbaya sana. Na nitaviomba hivyo vinyago nikienda ofisi ya mkurugenzi viwe vinawekwa kabisa mbele pale, kikionyesha kinyago hichi huyu mkurugenzi na halmashauri yake walifanya vibaya sana. Hilo ni eneo moja. Lakini eneo lingine ndio hili ambalo linakuja kuwaelezea sasa. Kwa sasa tumepata zile halmashauri kiukubwa. Kwanza naomba niipongeze halmashauri ya jiji la Dodoma katika eneo hilo. Kwa mara nyingine kwa pato ghafi wamekusanya fedha nyingi sana. Watu wanasema mnyonge mnyongeni haki yake nini?